Malaika ameandika yule Malaika ambaye alikuwa mdada mwenye shepu ambaye alikuwa mpenzi mke wa Momo.
Alikuwaga sio mpenzi, alikuwaga mke yake kabisa na Momo yule.
Kwamba Momo amechukua mtoto afu hataki kumrudisha au?
Anasema sitaki mazoea, please upatikane katika simu na kuomba tafadhali sana rudisha mtoto wangu, sitaki sitaki sitaki.
Si, lakini wamepata wote mtoto.
Sijajua ni mtoto yupi, labda na mtoto mwingine ambaye alimzaa tofauti na Momo, kwamba Momo anampenda sana huyo mtoto au ndio sasa kama ni mtoto wao, kwa nini huyu amdai anasema mtoto wake?
Ndio amchukue yule sasa. Yeye Momo anamhusu nini? Na simu hapatikaniki.
Na huyu alikuwa hapatikani, lakini hii post ilikaa muda mchache ikafutwa.
Ikafutwa.
Momo ameoa, Momo sasa hivi ameoa na mke mwingine. Haya.
Kulikuwa na haja ya Malaika kuandika vile.
Kwa sababu wale ni wazazi na mtoto ni wa kwao wote pamoja. Ni kwamba wanaendeshwa na hisia ama hasira.
Sasa nani Malaika we na hasira za Momo, na hasira na Momo za nini?
Momo sikaoa sasa hivi.
Sasa kama ameoa Malaika yeye, Malaika hataki ndoa tu, lakini Malaika anapata zile zinaitwa barua za nini? Barua za mahali, sijui barua za posa.
Za posa.
Anazipata nyingi sana na sio Tanzania.
Kwamba
Yaani mimi ninavyoona kwamba unajua wanawake tuna ile akili kwamba mama wa kambo, sikiza mama wa kambo.
nyinyi mnakuaga na wivu sana. Yaani wewe unaweza ukawa na kitu umekiacha, mwenzio amekiona kina maana, wewe tena ukaanza kuona wivu. Wanawake si ndio mko hivyo?
Hapana, kwa nataka kusema Malaika anamuonea wivu Momo.
Momo kashaoa.
Sidhani hiyo kitu. Wanawake tuna ile tu
Au inawezekana Momo bado anampenda japokuwa ameondoka.
kwamba wanapendana.
Inawezekana wanapendana, labda kuna situations zilitokea kwa sababu
Hizo nanili, hiyo nani ambayo ameandika hapo ionyeshi kwamba Malaika ana hisia na Momo. Yeye anachotaka mtoto, na mbaya zaidi simu hapatikaniki. Hapatikaniki amesema?
kwamba unataka kuniambia Momo alichukua ili kutengeneza ukaribu naye, alimchukua mtoto ili wazungumze.
Yule mtoto ni mkubwa.
Na akivuka miaka 7 ina maana anatakiwa na baba.
Sasa ukaribu gani wakati mtoto ni wa kwake, inabidi aende akamuone?
Watifu kuna dada wa kazi amepewa namba, anazungumza naye akiongea na mwanae.
Yaani kwa nini tufikie huko? Kwani kuna shida gani?
Kwamba tunataka
Okay, fine. The thing is Malaika hakukuwa na haja ya wewe kuandika vile, si ndio? Kwa sababu kama hapatikaniki kwenye simu ina maana hata ujumbe pia hauoni. Si hapatikaniki kwenye simu, ina maana ujumbe pia hauoni.
Ndio.
Nafikiri kuna njia ambayo
Inawezekana alikuwa anatumia labda wifi.
kuna njia ambayo mnatakiwa ku nini? Kuna njia ambayo mnatakiwa kuweka sawa ili muweze kuwasiliana vizuri kwenye swala zima la mtoto. Wangapi tunaona wameachana, kwa mfano kama nani, Faiza Ali na Sugu, lakini mtoto wao Sasha sasa hivi wanamlea tu vizuri. Sasha tunaona anatoka anaenda Mbeya. Yaani hivyo, umeelewa? Kwa hiyo kuna namna ambayo mnatakiwa kufanya. Haina haja hivi vitu kufikisha kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini kumbuka hata Faiza mwenyewe bado kuna namna huwa anavutana na Sugu kuhusu mtoto huyo huyo. Kuna namna naye anamtaka mtoto.
Sasa Faiza yeye hiyo issue ya Faiza tuongelee siku nyingine. Lakini swala la Malaika kuandika vile kwenye mitandao ya kijamii baadaye tena ukafuta na yani mwisho siku
Inaonekana kama alikuwa amekosa nini? Amekosa yani mtu wa kumshauri kwamba baadaye alivyofanya ndo pengine kamshauriwa bana toa hiyo, ametoa au amempata kwenye simu, lakini tayari ushafanya kitu ambacho watu wameona, umetengeneza taharuki kwamba.
wamekifanya. Ni maelewano tu ndio ambayo yanatakiwa kati yao.